Nadhani nothing much.
Wakati tukiendelea pia na maisha yetu bana ya kila siku ambayo tunayafahamu, tunajua maisha ili yaweze kuendelea, lakini pia maisha ili yaweze kukamilika, licha na ya kuwa na fedha, unaweza ukawa na fedha lakini ukawa na kila kitu, lakini unaambiwa kwamba mahusiano ni kitu ambacho ni muhimu sana, na hakuna binadamu ambaye hapendi na hakuna mtu ambaye hajawahi kupenda. Lakini pia hii imekuwa ni tofauti kidogo kwa mtu mzima Harmonize baada ya kurudiana na mpenzi wake Kajala. Ni kama sasa hivi mshikaji ameamua kuchora kwa mara nyingine tena tattoo akiwa yeye pamoja na mpenzi wake Kajala. Yaani akamchora ile tattoo ya shingoni ambayo mara ya kwanza aliifuta. This tunaona kama mshikaji ni kama ameamua kuirudisha hivi kwa sababu akairudisha ile K ambayo ilikuwepo shingoni, lakini bila shaka pia na Kajala mwenyewe atakuwa na tattoo ya Harmonize ambayo naye ipo kwa jina la herufi ya H akimaanisha Harmonize. So unaweza kuona ni kwa jinsi gani sasa hivi mapenzi yao kila kitu kwao kiko mubashara kweli kweli bana. Kwa hiyo kwa wewe ambaye pengine unaweza ukawa unauliza kwamba wawili hao ni serious wamerudiana au ni kiki au ni nini hasa ambacho kitakuwa kinaendelea kwenye maisha yao, amini kwamba mimi nakwambia kwa siku hii ya leo kwamba washikaji hao wawili wameamua kurudiana na wanafanya maisha yao ya kila siku. Harmonize ameonekana ni miongoni mwa vijana wa kiume ambao wanapenda sana na of course inaweza kasema wana mapenzi ya dhati. Yani Harmonize akikupenda kama ni mwanamke basi ujue au fahamu kwamba lazima mtafika mbali, lakini ujue na uelewe kwamba lazima bana mtafika sehemu ambayo ni mbali zaidi. Lakini pia kama utakuwa unakumbuka vizuri, Harmonize aliahidi akasema kwamba baada ya kuonyesha mjengo wake akasema kwamba anatamani sana kumpata mtoto wa kiume. By the way, itakuwa ni mtu ambaye atakuja kurithi labda mali zake au aje kuwa mrithi labda wa Harmonize. Tunafahamu watu wengi sana wanatamani bana watoto wa kiume ili kuja kuwa warithi wao, kuja kuendeleza au kuendelea pale ambapo wao wenyewe walikwama au pale ambapo waliishia. Harmonize pia anatamani kumpata mtoto wa kiume. Tunajua kama mtu wake au bosi wake au kaka yake kaka yake na Harmonize, yani tunamzungumzia Diamond kwenye upande wa muziki. Sasa hivi ana watoto wake wawili wa kiume, ana watoto wa kike kama watatu, na maisha yake mengine yanazidi kuendelea na bado hajaoa. Lakini Harmonize pia ana miaka 30 plus, sasa hivi ana 31, 32 anaenda tayari, ana mtoto mmoja ambaye ni Zuu wa kike, na sasa hivi anapambana sasa hivi kumpata mtoto wa kiume. Unahisi atazana Kajala au itakuwaje au mpaka atafute nje? Unaweza ukaniachia maoni yako hapo, lakini kubwa zaidi usisahau bana kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV ili kwa kwanza kuendelea kupata taarifa na habari zetu mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka Tanzania. Nifuatilie pia kwenye ukurasa wangu wa Instagram natumia BM Mbasha, ukinifollow na mimi pia nitakufollow back.